Bwana, ni exclusive interview na Dogo Janja. By the way, tuko hapa Maisha Club. Bwana, mambo vipi?
Fresh na kwaje?
Fresh. Ulisema unakuja na Uwoya, vipi?
Nilikuwa naye sio muda. Kapata dharura, kaenda mkoa kidogo, mambo yake ya biashara zake.
Okay.
Lakini tumekata keki pamoja, nilitamani ni share na watu lakini imeshindikana, lakini soon naweza nikatoa kitu kwa ajili ya watu. Yeah.
Siku yake ya kuzaliwa leo, unamtakia nini kwenye maisha yake?
Ni mtu ambaye amenibadilisha kwa kiasi kikubwa, ni mtu ambaye amekuwa akinisupport, ni mtu ambaye amekuwa, yani nashukuru nimepata msiri wangu. Ni mtu ambaye ana feel ambapo mimi nitakuwa na feel kwa wakati huo. Nampenda, namtakia kila la heri. Mungu atujalie.
Zawadi gani utampatia?
Zawadi ambayo baba sasa nishampa, yeye mwenyewe anajua.
Au shamba? Okay. Yeah, kuna ile posti umeposti kuhusiana na hauwezi kugombana naye kwa sababu ya majirani, yani kitu cha namna ile. Ni kutokana na zile picha ambazo zinasambaa.
Kwa sababu mimi najua kila kitu, kwa hiyo sidhani kama watu walikuja tu wakawa wanaongea ongea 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 kwa na bullshit, nikaona nifanye hivyo, lakini kama mnavyojua mimi sipendi publicity, mke wangu hapendi publicity. Sisi tunaishi private sana.
Okay.
Kwa hiyo hiyo vitu ambavyo vinatokea sidhani kama hata vina lazima sana kwa tunaviongelea. Sisi tumekutana, ndoa ni ya wawili. Hatujaoana kwa ajili ya Instagram, hatujaoana kwa ajili ya mtandao, hatujaoana kwa ajili ya nini? Kitu ambacho Mungu kakiumba inatakiwa kitu cha kuheshimika. Unaelewa? Kwa sababu sisi pia binadamu tuna moyo. Mimi nampenda mke wangu sana.
Okay. Lakini sio vitu vya kweli.
Sio?
Okay.
Yeah.
Na wale wanaosema labda ni movie, ulikuwa unawaambiaje? Kwa sababu kuna maneno mashabiki wanasema labda itakuwa ni movie, wengine wanasema
Mimi naona labda watoto wanajua labda kuna chochote ambacho kinatokea kuhusu yeye, ni mipango yake ya kazi zake na vitu vyake vingine.
okay.
Yeah.
Na ukimuuliza mwenyewe binafsi kuhusiana na zile, haimuathiri chochote labda kisaikolojia kutofanya shughuli zake.
As long as tuko na furaha yetu, sidhani kama kuna chochote kinaweza kupita katikati yetu.
Okay. Na mimi nikushukuru sana jamani.
Asante sana.
Asante sana.